Mashabiki wa Yanga wakimiminika kwenda kushuhudia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakicheza na wapinzani wao US Alger au USM Alger ambao wamevalia jezi kama unavyoona ni kijani leo na manjano ambayo inatembea. Mashabiki wa Yanga wanasema wana imani na mchezo huo, wanakwenda kushinda.
Kigelegele hiki kinaashiria kulibeba kombe la CAF Confederation sisi hao.
Yani kama hivi mobu kama lote na kikosi, yani kama kocha mimi namwamini, maana ni mtu wa mbinu, anaweza kaangalia kipindi cha kwanza hii mechi imechezwa hivi, alafu kipindi cha pili akaja na mfumo mwingine.
Makocha wa timu zote mbili bado wana imani kwamba mechi bado haijaisha, ni 50-50, na kama ulivyosema wenyewe ni kwamba wanakwenda kumalizana kule mjini Algiers, Algeria, ili kujua ni nani hasa anakwenda kuchukua ubingwa.
Elle va venir, elle va jouer son jeu.
Hata kama tayari nina hatua moja, lakini bado mechi ni ngumu kwangu. Hatuwezi tukarudi tuseme kama tumepata matokeo so tayari mechi tumeyamaliza. Mechi bado hatujamaliza. Yanga anaweza karudi, Yanga atarudi kule, hana cha kupoteza. Ina maana atacheza anavyojua ili apate matokeo. Na akicheza anavyojua, ina maana karata inaweza karudi kwa upande wetu.
Donc nous sommes une équipe qui joue à l'extérieur pour marquer, quelles que soient les conditions. Je ne peux pas dire que les chances sont là 50-50. C'est vrai que la
Kucheza na TP Mazembe tukapata magoli, tulienda South Africa tukapata magoli, tulienda kwa Monastir tukapata magoli. So timu yangu ina uwezo wa kupata magoli ugenini. Kilichopo hapa ni kwenda ugenini kujua kama tunaenda kutafuta matokeo.
Ingawa Yanga imefungwa magoli 2-1 na timu ya kutoka kule Algeria USM Alger, lakini bado mashabiki wa Yanga wana matumaini kwamba watakwenda kupata ushindi katika mchezo wa ugenini.
Wananchi nawaambiaje? Wananchi wenzangu, tuwe na imani na kubadilisha matokeo. Tuwe na imani, tusirudi nyuma. Logo yetu ya Yanga inatuambia daima mbele, nyuma mwiko. Tunaenda kubadilisha matokeo kule na tunaleta kombe kwenye nchi hii.
Hili kombe linakuja hapa kwa sababu wachezaji tunao, umeshanielewa? Wachezaji tunao. Kuna mistakes zimejitokeza ndogo ndogo ambazo tunajua kabisa Nabi anaenda kuzirekebisha. Umeshanielewa? Kama imewezekana hapo basi mimi na uhakika 100% kule tunaenda kushinda. Ni wachezaji wa
La Khalid Aucho leo limeonekana dhahiri, kwa sababu wengi huwa hawajui umuhimu wa Khalid Aucho, lakini Aucho leo ndio pengo lako.
Mashabiki wa Yanga bado wanasema mpira haujaisha na wana imani kwamba Yanga kwa sababu imezoea kufunga ugenini, basi watakwenda kupata ushindi na kurejea na kombe hapa nyumbani. Nikiripoti kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Malio CHETO, TBC1.